Wazazi wa watoto 6 wenye ulemavu wa akili na viungo huko Kinyasini Mikarafuni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, wameomba msaada wa hali na mali ili kuweza kuwahudumia watoto wao, kwani kwa sasa wanashindwa kutokana na hali ngumu ya kimaisha walionayo, jambo ambalo limepelekea kuwakatisha masomo watoto hao. Jicho Letu TV ilifika kijijini hapa na kuzungumza na baba mzazi wa watoto hao, Saleh Juma Saleh, ambaye ameanza kwa kueleza faraja ambayo alipata huko nyuma wakati watoto hao wakiwa bado ni wadogo, kwa kufikiwa na baadhi ya wahisani pamoja na viongozi wa serikali.
Nyuma kwa kweli alhamdulillah walinifika watu wengi wengi kunifariji kuona hali halisi ya nilionayo, na wakafika viongozi kutoka mbalimbali wa serikali, wa taasisi mbalimbali. Yani baada ya hapo ndo muda si mrefu kwa hayo niliyopata tena ikasita kidogo, wanakuja mmoja mmoja hivyo hivyo kuniona, kunifariji vile vile. Lakini kwa kweli sasa hivi ndo kama ninavyosema, changamoto zazidi kuongezeka kwa sababu watoto ndo wanaendelea kukua, na watoto kwa kweli sasa hivi wana mahitaji zaidi kulikoni pale nyuma tulipotokea. Sasa hivi watoto wanahitaji hata ulinzi, kwa sababu ni wakati mbaya na wote tayari washakuwa wakubwa. Kwa kweli uwezo huo mimi ni mdogo nami, sawa. Lakini pia wanahitaji watoto hawa wapate maendeleo ya msingi kama wanaopata watoto wengine, kama ni shule, kama ni matembezi. Lakini pia nashindwa kutokana na hali ngumu.
Aidha, mzazi huyo ameeleza sababu za kuwakatisha masomo watoto wake hao.
Nimeshindwa kuwapeleka shule ya watoto kutokana na unyonge. Gari ipo, lakini sasa uwezo wa kuwapeleka shule, mafuta si. Ulemavu huu tu kama hapo walipo tumchoka kufundisha kuwa hivi hali halisi ilivyo. Walianza kusoma wakafika darasa la 4, lakini baadaye ikashindikana, sababu ikawa uwezo wa kuwapeleka na kuwarudisha sina. Asubuhi nikiwapeleka leo na kesho, kesho kutwa gari haina mafuta, ina maana pengine wiki mbili, wiki tatu sijapata uwezo wa gari kuingizia mafuta akaenda. Ina maana kafika pahala nikashindwa kabisa, gari ikaiko bandani tu, ishajengwa mbegui.
Kwa upande mwingine, Saleh ameeleza changamoto za kiafya kwa watoto wake hao 6 ambao wana ulemavu wa akili na viungo.
Upande wa huduma za kiafya vile vile ni changamoto, kwa sababu wakiumwa wote huumwa siku moja. Kwanza hilo. Halafu uwezo pia kuwapeleka hospitali. Unajua kama sasa hivi hospitali zetu ndo kama hivyo. Ukifika wakati mwingine unaweza ukaandikiwa dawa hii, dawa hii, ikabidi ununue. Uwezo ni mdogo. Na tulikwisha fika Unguja wakati mmoja kufanya checking ya vipimo huyu na huyu. Ushafahamu eh? Lakini pia hatukufanikiwa yale malengo, hatukupata ile nini kuendelea tena. Sababu wale walipofika wakaja hapa, lakini baadaye hawakurudi tena kuliona lile tatizo au kutuelekeza, yani twende hapa sasa turudi hapa. Nikuja madaktari hapa wa Kichina, na ilianzia hapo hapo Wete. Alikuja Dr. Shoka hapa nao wale madaktari, lakini baadaye ikakwama pale pale tu, haikuendelea tena.
Sambamba na hilo, mzee Saleh anaeleza mahitaji muhimu kwa watoto hao hivi sasa.
Mahitaji muhimu hasa sasa hivi kusaidia, kwanza ni maisha. Maisha kwa kweli ni mazito, wa watoto siwawezi kuwahudumia. Hilo ni moja. Lakini la pili, mahitaji ya kijamii ya kibinadamu. Hapa nyumbani kwangu nahitaji maji, kwa sababu hawa watoto siku moja basi wachafua nguo zote, siku ya pili nguo zote, na maana kufua ni mzigo kwangu. Lakini la tatu ni hilo kwamba nipate huduma au nipate msaada wa kuwapeleka kule ambapo kuwa wenzao wenda, ili na wao wapate kuchanganyika na wenzi wao na jamii, wajione kama kwamba hawakutengwa. Yaani tukizungumza maisha kwa ujumla, siwezi kumwambia mtu nisaidie kitu fulani. Chochote tu mtu anachojaliwa kunisaidia ambacho kwa kitaendesha maisha na ife mimi, basi ni chochote.
Miongoni mwa viongozi waliofika kuwaona watoto hao katika mwaka 2013 wakiwa bado ni wadogo ni pamoja na aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Licha ya kuwa na ulemavu wa akili, watoto hao ambao wapo wanawake 4 na wanaume 2 pia wana ulemavu wa viungo na anapotembea hulazimika kutumia miguu pamoja na mikono. Mimi ni Ishaka Mohamed, Jicho Letu TV, TZ Online.
Audio Jungle. Audio.